Siku ya mwanamke duniani bila shaka inafanyika siku ya Jumapili. Lakini katika baadhi ya vyama vya siasa mara nyingi tumekuwa tukiviona vikiadhimisha siku hiyo, ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambamo wewe ni mshauri pia kwenye chama hicho, wamekuwa wakikutumia. Tunaona ni kwamba kuna baadhi ya matamko tumeyaona na kuyasikia kwamba kuna zuio pengine la hawa watu kwenda kukutanika kule mkoa wa Mara. Unaona nini askofu kwenye hili?
Niweke sawa, mimi sio mshauri wa chama cha Chadema. Na sijawahi kupewa mwaliko wa kuwa mshauri wa chama cha Chadema. Niliweke sawa, sio mshauri wa chama cha Chadema. Ila pengine ningesema kwamba ni mshauri wa aliyekuwa mgombea wa urais wa chama cha Chadema, ni askofu mshauri Tundu Lissu wa Tundu Lissu.
Wewe ni askofu mshauri wa Tundu Lissu Maana nilitaka nikuulize huwa unafanya nini Chadema?
Mshauri wa Tundu Lissu kama mgombea.
Pengine tungeuliza kama wewe ni mfuasi wa Chadema.
Mimi Lissu alivyokuwa akigombea kile kipindi urais, wengi wanajua nilikuwa askofu wake mshauri. Lakini sijawahi kuwa mshauri wa Chadema. Chadema ikitaka mshauri itakuwa na mekanizmu ya kuweka mshauri na vitu kama hivyo. Lakini kuwa mshauri wa mtu binafsi, mgombea binafsi, hiyo haina shida. Lakini pamoja na hayo, of course, sasa kwa viongozi kama askofu, ushauri kwa viongozi, kumshauri kiongozi yeyote binafsi binafsi, hiyo haina shida. Lakini pamoja na hayo, ndio Chadema amekuwa akinialika kwenye mikutano yao na kile wanachonialikia na nakisema pale wanapokuwa wamenialika. Lakini sasa hiyo ya tuje kwenye hoja yako ya kuzuiwa pale, nafikiri Chadema umeongea, ila mimi kama mtu tu ambaye ninayachangua mambo, ninaona mimi ni uhuni tu mwingine ambao watawala wanafanya wa kufinya haki za binadamu, kwa sababu wale wanawake wa Chadema wametaka na wao kama wanawake kukusanyika. Kwa hiyo kukusanyika kwa ajili ya siku ya wanawake duniani hakuhitaji registration. Hakuhitaji kwamba ili mkusanyike mkumbuke siku yenu duniani lazima mahali mnapokuwa mnakusanyikia muwe ni taasisi mliosajiliwa kikatiba. Hapana. Ukishakuwa mwanamke, mko wawili watatu, mnakumbuka siku hiyo, mnakumbuka siku hiyo. Sasa kama ni Wanyaturu, kama ni Wanyiramba, kama ni Wasukuma, mnasema sisi wanawake wa Kisukuma tunakutanika kwa ajili ya kutafakari mambo ya wanawake duniani, haina shida. Sasa wale ni Chadema wakasema sisi tutakutana kama BAWACHA. Sasa kuanza kupiga marufuku pale polisi ni uhuni tu ambao watawala wanatumia jeshi la polisi kufinya haki, kufinya demokrasia nchini. Na hiyo sio jambo geni.
Na hatuoni kwamba pengine kesi yao ambayo inaendelea mahakamani kuhusiana na mali za Chadema na ambapo kulitokea na zuio za shughuli mbalimbali za Chadema na matumizi ya mali za Chadema kustopishwa, hatuoni kwamba hilo pia linaweza likawa ni sababu ya wao kukosa haki ya kukutanika?
Sasa nilimsikia polisi, yule kamanda wa polisi kule Mara akisema hayo mambo, lakini bado nasema ni uhuni kwa sababu mambo ya kimahakama kama kulikuwa na zuio, lile zuio kuna watu waliomba. Kwa wale walioomba, kama limekiukwa, waitakiwa waende mahakamani kwamba zuio letu limekiukwa, alafu mahakama itoe sasa ile kuikazia zuio lake.
Kwamba tumeletewa hili na hili na hili na sisi tulitoa hivi na hivi, ndio inavyokwenda kisheria. Lakini pale walichofanya hakikuwepo kitu kama hicho. Ni uhuni tu, ni uhuni ambao unaendelea wa kufinya haki za watu.
Na askofu, polisi sio kazi yao pia kusimamia sheria?
Polisi hawasimamii sheria kutoka hewani. Kama tumesema masuala ya mahakama, tumesema hivi, kama mahakama kuna watu waliomba Chadema izuiwe kufanya 1 2 3 na mahakama ikawapa lile zuio. Sasa muda umekwenda, hawa wamekiuka. Wale walioomba wanatakiwa waende mahakamani kwamba ili jambo amri yenu imekiukwa. Kwa mahakama baada ya kusikiliza, of course wale waliokiuka wanaitwa pia, kwa nini mmekiuka? Kwa mahakama baada ya kusikiliza pande zote zile mbili ndipo inatoa amri nyingine. Sasa ile polisi ndo anaitekeleza ile amri. Sasa hicho kitu hakipo, ndio maana tunasema kule ni uhuni tu.
Kumekuwa na mavutano hapo katikati, nafikiri hata wewe pengine inawezekana ukawa umeshayaona kwamba Chadema walidai ya kwamba baada ya lile zuio kuwa limekatazwa, kuna muda fulani ulikuwa umewekwa na baadaye ukawa umeisha ule muda, lakini baadaye tumekuja kusikia tena kwamba kisheria bado amri haijatolewa kutengua kile ambacho kilikuwa kimetolewa na kesi bado inaendelea. Sasa hatuoni kwa namna hiyo kwamba hawa kama hakujatokea tamko la kutenguka kwa ile amri ya mahakama ya kustopisha shughuli za Chadema, hatuoni kwamba pengine yatakayokuwa yanaendelea kutumika ni kama mabavu tu kutoka kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakijinasibu kwamba ni haki yao kufanya hivyo.
Nafikiri hapo naongea na askofu au ongea na mwanasheria. Kwa hiyo naomba nisiingie kwenye mtego wa kuanza kutafsiri sheria. Mimi sio mwanasheria, mimi ni askofu. Ninabaki pale pale kwa uelewa ambao nao uelewa ni kwamba kama kuna malalamiko halafu kuna upande ukaomba mahakamani zuio, mahakama ikasikiliza ikatoa zuio, halafu ule upande ambao umezuiwa ukakiuka lile zuio, upande ulioomba una wajibu wa kwenda tena mahakamani kwamba lile zuio limezuiwa. Mahakama ina namna aidha ya kuwaita tena wale watu kutoa msisitizo kuhusu lile zuio, na inapotoa msisitizo ndipo polisi wanakwenda kwa amri ile ya mahakama ya sisitizo. Sasa hicho kitu hakikuwepo. Kwa hiyo tukianza kujadili kurudi pale pale, sijui malumbano ya Chadema, sijui limetenguka lijatenguka, tunapoteza muda. Swala ni kwamba wale watu walioomba kutoa zuio walipopewa zuio, kama limekiukwa, waitakao tena mahakamani, mahakama itoe kusisitiza, ndio polisi waseme nini, wasimamie. Lakini vinginevyo, hata kama kulikuwa na malumbano yale ya Chadema sijui na wale kwamba limetenguka limefanya nini, hayo malumbano yanamalizwa na mahakama, sio na jeshi la polisi.
Okay, sawa. BAWACHA wafanye nini sasa kwa ushauri wako?
Hapa uko nyumbani kwangu. Uko nyumbani kwangu naweza nikakuzuia kulipua nyumba yangu, lakini siwezi kuzuia kupumua. Kupumua ni haki yako ya msingi. BAWACHA wana haki yao ya msingi, waifanye ile haki yao ya msingi ambayo wanaijua haki yao.
Wamekatazwa sasa.
Ndio maana nikasema wewe naweza nikakukataza kutoka, lakini siwezi kukataza kupumua. Kwa hiyo kuna haki za msingi ambazo hakuna mtu mwenye mamlaka kufanya nini, kukataza. Kwa hiyo kukutanika, kusherehekea sikukuu, siku ya wanawake duniani, hiyo ni haki yao.
Okay.
Kwa hiyo huko kukatazwa na jeshi la polisi zinategemea sasa wao wenyewe sasa. Wako wengi, kwa hiyo wanajua. Kwa hiyo mimi naona kwamba jeshi la polisi Halina mamlaka ya kimaadili hata ya kisheria ya kuwakataza wanawake wasisherehekee siku yao.
Okay.
Yani basi vinginevyo liende hata kule Kasumulu Kyela kule kuna wanawake wakikutanika pale wanachota maji wawakataze pia.
Askofu bwana.